NALA, kampuni ya kutuma fedha ambayo sasa inatanua shughuli zake kupitia jukwaa jipya la malipo ya B2B, imekusanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 40 ambazo ni takriban shilingi bilioni 106 katika muamala adimu ambao unakuwa mojawapo ya mikataba mikubwa zaidi ya Series A barani Afrika. Duru ya ufadhili huo iliongozwa na kampuni ya San Francisco ya Acrew Capital ikishirikiana na DST Global, Norrsken 22, HOF Capital na wawekezaji waliopo tayari wakiwemo Amplo na NYCA Partners. Wawekezaji wengine binafsi wakiwemo Ryan King wa Chim na Vlad Tenev wa Robinhood pia walifanya uwekezaji. Mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa NALA, Benjamin Fernandes, ambaye ni Mtanzania, ameiambia tovuti ya TechCrunch kwamba mtaji mpya uliopatikana ambao unafuata uchangishaji mwingine wa dola milioni 10 mwaka 2022 utachochea mipango ya ukuaji wa kimataifa wa kampuni hiyo inayohusisha kupanua biashara yake ya kutuma fedha ili kuhudumia masoko ya Asia na Amerika Kusini. Kwa sasa NALA kupitia application yake inawezesha watu waliopo katika nchi za Umoja wa Ulaya, Uingereza na Marekani kutuma fedha katika benki 249 na huduma 26 za pesa za simu katika masoko 11 barani Afrika, ambapo NALA imeunganisha na huduma za pesa za simu ambapo watumiaji wanaweza kulipa bili moja kwa moja kwenye wallet za simu za ndani. Fernandes amesema uamuzi wa kuongeza uwezo wa malipo ulihamasishwa na maombi ya watumiaji ya kudhibiti fedha zao kwa pande zote. Kampuni hiyo inapanga kupanua huduma zake kwa masoko mapya yaliyopangwa kuanzia na Asia. NALA pia inaongeza mara mbili juhudi zake kwenye jukwaa lake la malipo ya B2B lililozinduliwa mwezi Machi ili kuhudumia biashara za kimataifa zinazofanya malipo ndani na nje ya Afrika. Duru hii ya ufadhili ya dola milioni 40 inaashiria wakati muhimu kwa NALA. Itatuwezesha kwenda zaidi ya kutuma fedha na kupanua wigo wetu nje ya Afrika, kujenga mfumo thabiti wa malipo. Tunarejesha uwekezaji huu kuboresha miundombinu yetu, kuhakikisha malipo ya uhakika ya gharama nafuu kwa wote, kwa uzinduzi wa njia zetu za malipo na upanuzi wa jukwaa letu la B2B Rafiki. Hatusemi tu kuhusu mabadiliko, tunajenga. Tuna mipango mikubwa. Tupe miaka michache, alisema Fernandes. Fernandes alianzisha NALA mwaka 2017, awali kutoa huduma za kutuma fedha ndani ya Tanzania, lakini alibadilisha ili kuwezesha kutuma fedha kutoka nje mwaka 2021. Jukwaa jipya la B2B la kampuni hiyo liitwalo Rafiki pia linaendesha programu ya watumiaji ya NALA. Fernandes aliambia TechCrunch katika mahojiano ya awali kwamba waliamua kujenga jukwaa la malipo ili kuhakikisha uaminifu wa huduma zake za kutuma fedha na kuhudumia biashara za kimataifa zinazotafuta huduma za kuaminika. Kupitia Rafiki ambayo inaunganisha moja kwa moja na benki na watoa huduma za pesa za simu, NALA inasema inaweza kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa huduma yake ya watumiaji. Zaidi ya hayo, miundombinu yake ya malipo inamaanisha gharama ndogo kwa watumiaji wa programu yake ya watumiaji na kuifanya kuwa na ushindani zaidi. Kuhakikisha utoaji wa huduma, Fernandes alisema kumekuwa na chachu ya ukuaji wa biashara ya watumiaji wa kampuni hiyo ambayo inachangia zaidi ya asilimia 90 ya mapato yake kwa sasa. Amesema NALA ipo mbioni kuvuka wateja 500,000 na tayari imepata faida. Sasa kupitia mtandao wa X vilevile aliongea timeline kuonyesha kwamba hatua hii ambayo amefikia haijawa rahisi. Ameandika, kile ambacho watu wengi hawajui ni kwamba niliamua kutochukua kazi yenye malipo mazuri katika sekta ya teknolojia baada ya kupata shahada yangu ya uzamili ya biashara kutoka chuo kikuu cha Stanford, na badala yake nilirudi Tanzania kuanza kuijenga NALA. 2016 nilijaribu mawazo mbalimbali wakati nikiwa shule. 2017 nilihitimu, nikarudi nyumbani Dar es Salaam bila ufadhili kuanza majaribio ya awali. 2018 nilimshawishi mwanzilishi mwenza kujiunga, tukajenga huduma ya malipo ya ndani nchini Tanzania. Tukapokea barua ya kusitisha na kujiepusha kutoka kwa mtoa huduma mkubwa wa pesa za simu nchini Tanzania, ambayo kwa kimombo ni cease and desist letter. 2019 tuliingia Y Combinator baada ya majaribio matano, kisha mwanzilishi mwenza wangu akaacha kazi wiki moja kabla ya siku ya demonstration kuonyesha. Tulipata shida kupata fedha za awali, lakini baadhi ya watu walituamini. 2020 hakuna mfanano wa soko la bidhaa. Janga la COVID-19, tukabadilisha biashara, tukafunga biashara zamani, tukapunguza wafanyakazi. 2021 tulikuwa tunakaribia kumaliza fedha, tukabadilisha biashara tena, tukaanza kujenga huduma za malipo ya kuvuka mipaka. Baadhi ya wawekezaji walituambia hii haitofanikiwa, tulikuwa tunakaribia kumaliza fedha.
2022 biashara mpya ya NALA ya fintech ya watumiaji ya kuvuka mipaka ikawa hewani, ikakua haraka. Tukapata dola milioni 10 katika raundi ya kukusanya mtaji. 2023 hadi sasa tumesambaa kwa watumiaji 500,000, ukuaji wa mapato mara 10 na faida. 2024 tukapata dola milioni 40 katika raundi ya Series A, moja ya Series A kubwa zaidi katika historia ya teknolojia ya Afrika. Wakati wengi wanasoma habari za tangazo la round na kudhani imekuwa safari rahisi, hii ni sehemu tu ya safari tuliyopitia. So kiukweli hongera sana kwa Fernandes kwa kupokea huu uwekezaji huu wa mtaji ambao ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 40, takriban shilingi bilioni 106. Anasema hii ni moja kati ya transactions hizi, ukusanyaji wa pesa katika masuala ya fintech au katika masuala ya startups hapa nadra sana barani Afrika, mikubwa zaidi barani Afrika. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.